Pigana nao wanaopigana nami.
Oh yes, oh yes. Bwana, bonge moja la wimbo Furaha Juvenali, wimbo unaitwa Pigana Nao, ni kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana. Mimi nilibahatika kutembelea pale YouTube nikaona pia kazi hii ikiwa inafanya vizuri sana. Kama hujabahatika kufanya hivyo, unaweza pia ukaingia pale YouTube ukaandika Furaha Juvenali, alafu ukaweza kuiona pia kazi yake nzuri kabisa. Mtumishi wa Mungu bana, tutapiga piga mastoli leo kwa sababu tunakuaga na mastoli siku ya Ijumaa. Nikukaribishe sana kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Sauti ya kitumishi kabisa imejaa upako wa kutosha.
Yeah.
Ni nje na uimbaji, ni mwinjilisti pia.
Hapana, ila ni mwinjilisti mtarajiwa, kwa sababu hata uimbaji pia ni uinjilisti pia. Nisikatai kwamba sio mwinjilisti, wakati hata huduma yangu moja kwa moja ni uinjilisti mojawapo.
Sasa nashangaa unakataa.
Hapana, ni mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari ya uzima.
Habari ya uzima ni nzuri, na mshukuru Mungu ni mwema.
Chunya huko bana, mnatunyima nini sana sana?
Huko Chunya ni vitu vingi, ila kikubwa zaidi ni dhahabu.
Dhahabu.
Dhahabu sana.
Mmependelewa sana na Mungu kule.
Kwa kweli Mungu ni mwema na ni mwaminifu sana, na katika sehemu ambayo imependelewa basi Chunya na nyewe imo.
Sehemu zingine unakuta kuna vitu vingine. Kwa mfano ukienda kama Kamsamba huko mkoani Songwe unakuta kuna masuala ya mchele, mpunga wa kutosha. Hata ukienda Tukuyu huko unakuta ndizi za kutosha, lakini kule dhahabu sana sasa.
Kwa kweli kwa pale Chunya dhahabu ndio kitu ambacho naona kinatamba sana kuliko kitu chochote kile kabisa, kwa sababu nimejaribu kutembea sehemu mbalimbali.
Sana.
Ukienda kama kule nyumbani kwetu Kigoma, asilimia utakuta kuna wakulima sana wa mihogo, lakini ukija hapa Shinyanga asilimia ni mpunga ndio unalimwa sana pale.
Ndio.
Lakini nimefika hapa Chunya, kwa kweli dhahabu ndio iko juu sana kuliko kitu chochote kile.
Kama Kigoma kule wanalima sana mihogo, alafu Shinyanga wanalima sana mpunga, basi tuseme Chunya wanalima sana dhahabu.
Kwa kweli huko wanalima dhahabu
Wanalima sana dhahabu.
kabisa.
Okay, sawa. Karibu sana kwenye studio za Adonai FM.
Asante sana, asante sana.
Karibu msalimu msikilizaji na ujitambulishe pia majina yako.
Ya, kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa neema pekee ambayo amenipa kufika katika redio za Adonai FM.
Amen.
Najua ni neema pekee.
Amen.
Na pia nipende tu kuwasalimia wasikilizaji wote wanaosikiliza redio Adonai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Furaha Juvenali. Nimeokoka na mpenda Yesu, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Amen. Amen.
Yeah.
Furaha Juvenali, umetuambia hapa wakati unazungumza, umesema kama kwa mfano kule nyumbani Kigoma, ulitoka Kigoma ukaja Mbeya. Kilichokutoa Kigoma na kuja Mbeya ni nini?
Kilichonitoa Kigoma kuja Mbeya ni utafutaji.
Ndio.
Utafutaji ndio nitoa kule, kwa sababu nilitoka nyumbani nikaingia mkoa wa Shinyanga, nimekaa pale kwa ajili ya utafutaji, na baadaye nikawa nimetoka pale baada ya kuona mambo yamekuwa tofauti, nikawa nimekuja katika mkoa wa Mbeya huu. Kwa kweli niko hapa kwa ajili ya utafutaji.
Kwenye huduma ya uimbaji ulianzia ukiwa wapi? Yaani ulianza ukiwa Kigoma ama baada ya kuhamia Mbeya ndio ulianza huduma ya uimbaji?
Huduma ya uimbaji nimeanza nikiwa Mbeya. Ya, kikweli kuimba kabisa nimeanza nikiwa Mbeya, kwa sababu kule nilipokuwa mkoa wa Shinyanga nilikuwa naimba, ila nilikuwa naimba kwaya, sio bendi. Ya, nilikuwa naimba kwaya. Kwa hiyo bendi kama bendi nimeanza nikiwa Mbeya.
Ukiwa Mbeya maeneo ya Chunya.
Ya, Chunya.
Wanasema nabii hakubaliki nyumbani. Kitu gani kilikufanya usianzie nyumbani ukaja kuhamia ugenini ambako si nyumbani? Ni kutokana na hii kauli ya kusema nabii hakubaliki nyumbani ama ni wakati tu ulikuwa hujafika?
Nafikiri wakati ulikuwa bado. Wakati ulikuwa bado, najua kila kitu kinafanikiwa kwenye wakati wake.
Okay.
Nafikiri wakati nilipokuwa kule ulikuwa wakati bado, lakini wakati umefika nikiwa niko Mbeya.
Wakati.
Yeah.
Wewe unaimba na mke wako.
Yeah.
Watu wengi wanaamini kwamba huduma ya uimbaji, kama mke na mume wote wanafanya huduma ya uimbaji, wote wanaimba, lazima inaweza ikafa huduma ya mtu mmojawapo kati yao. Wewe hili kwako na mke wako ipoje? Wote mnaimba na mnaimba pamoja.
Kwanza niseme kitu kimoja. Ni kweli wakati mwingine inaweza huduma moja ikafa, na ikiwezekana wote inaweza ikafa.
Ama wote. Ndio.
Lakini pia wote inaweza ikawa hai. Inategemeana na mfumo wenyewe mnaoenda nao.
Okay.
Katika kuifanya hiyo huduma.
Okay.
Kwa sababu mimi kama mke wangu tumeanza wote. Tumeanza wote, tulikaa tukakubaliana. Na tulipokubaliana kulingana na mke wangu toka mwanzo niona alikuwa na kitu kama hichi cha uimbaji, karama ya uimbaji. Nilipozungumza ile swala nikasema mke wangu naona mimi tuanzishe bendi yetu. Akaniunga mkono, aliponiunga mkono basi tukaanza kumtumikia Mungu kwa habari ya uimbaji.
Kabla hata ya kuwa wanandoa.
Kabla
Wewe si ulikuwa unaimba hata kabla mjaoana na yeye?
Yeah.
Yeye je?
Naye alikuwa anaimba pia.
Alikuwa anaimba pia.
Alikuwa anaimba kwenye kwaya lakini kama nilivyosema.
Naye alikuwa kwenye kwaya.
Yeah.
Yeye hajawahi kuimba binafsi.
Hapana, hajawahi kuimba binafsi.
Okay.
Yeah.
Sawa, na maswali mengi sana ya kichokozi kwako lakini ngoja nikuwekee ya baadaye baadaye. Karibu sana kwenye studio za Adonai FM kwa mara nyingine tena niseme na jisikie mtu mwenye amani na furaha tele.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya bana, niko na Furaha Juvenali, niko na maswali ya kichokozi mengi sana msikilizaji, mnanijuaga. Lakini na nyie pia ni waruhusu, mnaweza mkawa na lolote kwake. Unajua leo ni burudani kwa sana. Hatupoteze muda mwingi kuzungumza. Furaha Juvenali.
Naam.
Wimbo huu wa Pigana Nao, kitu gani hasa kilikusibu mpaka ukaimba Pigana Nao? Kuna vita ambayo ilikuwepo kwako ama kwa familia na hata ukapata ujumbe wa kwamba pigana nao wanaopigana nami, ama ilikuwaje mafunuo ya wimbo huu?
Ni kweli katika maisha binadamu tunakutana na changamoto nyingi.
Okay.
Na mimi ni mtu ambaye nimetoka nyumbani nikiwa ni mdogo sana. Nikaingia kwenye utafutaji.
Okay.
Kwa hiyo nimetoka nyumbani Kigoma nikiwa ni mdogo. Nikaja mkoa wa Shinyanga. Nimefanya kazi sehemu nyingi sana.
Ndio.
Lakini kwa kweli nimekutana na vitu vingi katika kutembea kwangu.
Ndio.
Nimekutana na vitu vingi, changamoto, watu wengine unakuta wakati mwingine unafanya kazi, lakini unapofanya kazi, unapotaka kufanikiwa, wanaanza kurudisha nyuma tena. Kwa sababu ili uendelee kuwepo pale pale ukiendelea kutumikia.
Ndio.
Sasa ni kitu ambacho kwa kweli kilikuwa kinaniumiza sana. Na ni mambo mengi ambayo nimepitia na nimekutana nayo. Na wakati naimba wimbo kwa kweli ni uimba yani kutoka ndani. Yani kuna kitu kilikuja mpaka ikaja idea huu wimbo. Kwa sababu ni kitu ambayo ni mambo mengi ambayo nimekutana nayo na ni mambo mengi ambayo yamenitatiza sana katika maisha yangu.
Usije ukalia mtumishi. Pole.
Hapana, siwezi kulia.
Tudokeze moja kati ya yale ambayo uliyapitia ambayo ukasema Mungu pigana nao. Najua ni mengi kama ulivyosema. Moja ambalo ulilipitia.
Asante sana, asante sana. Moja ambayo nimelipitia kubwa ni wakati wa kumpata mwenza.
Kwenye swala la kumpata mke sasa.
Yeah.
Ulipata ugumu gani? Ulipata changamoto gani?
Kwa kweli kulikuwa na vita kubwa sana. Kulikuwa na vita kubwa sana kwa sababu watu waliniandama.
Vita tena mpendwa. Walikuandama nini? Subiri kwanza. Msikilizaji bana, tukae kwa kutulia hapa kwa sababu mtu kuandamwa kwenye swala la kumtafuta mwenza ni ishu ambayo kidogo inanishtua.
Ambayo zaidi ukitafakari yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa wakihitaji kama kunivunja moyo nisiendelee na hili swala la kupata mwenza.
Maneno yalikuwa yanakufesi wewe moja kwa moja, ama walikuwa wanapeleka maneno kwa huyo mchumba wakati ni mchumba sasa ambaye sasa hivi ni mke wako? Maneno yalikuwa yanaenda wapi? Yaani yanakuja ya kukatisha tamaa wewe kuhusu yeye ama yeye kuhusu wewe?
Maneno yalikuwa yanapigwa kote kote.
Bwana we.
Wanapiga huku, wanapiga huku. Kwa hiyo yani kujikuta yani namshukuru Mungu hata hivyo tulikuwa na msimamo sana. Ni kitendo ambacho kwa kweli isingewezekana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu wote tulikuwa na msimamo.
Ndio.
Lakini pia tulizitambua njia zao mapema. Tukajihadhari nazo. Kwa hiyo mambo alikuwa anakuja kitu kwa tuteteka kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba ni kipi ambayo wanataka kwetu.
Kwa hiyo walikuwa na nia ya kuwavuruga mahusiano yenu ili msioane.
Yeah, walikuwa ni hapo ya vuruga.
Na hasa sababu kubwa ya kutaka kuyavuruga ilikuwa ni nini ambao walikuwa wao ndo wanaitumia?
Sababu kubwa sikujua. Na sijui kwamba wao walikuwa na sababu zipi mpaka wakafanya mambo kama hayo, lakini kikweli ilikuwa ni swala ambalo lilishangaza sana. Lilishangaza sana kwa sababu Watu waliinukia sana. Na
Na wewe walikuwa wanakushambulia katika lipi? Kwamba umefanya nini au yeye kafanya nini upande wake pia wanakuja kukuambiaje na yeye wanamwambiaje?
ni maneno mengi tu, maneno mengi ya kukatisha tamaa. Maneno mengi.
Kwamba yule bwana atakupeleka wapi yule?
Huyu yani kikubwa alikuwa anaenda wanapeleka maneno kule ya kuhusu mimi na wanaleta maneno ya kuhusu yeye wananiletea tena mimi. Sasa lengo ni kwamba yule anichukie na mimi nimchukie. Maana yake tusifanikiwe kwa kile ambacho Mungu anakusudia tuweze.
Amekusudia.
Lakini najua kwamba alichokipanga Mungu hakuna mwanadamu aweze kupangua.
Ilishawahi kutokea kwenye mahusiano yenu sasa kabla ya kufikia ndoa, yani kutokana na maneno hayo yaliyokuwa yanatokea mkagombana kabisa mpaka ukahisi kwamba da, nampoteza huyu Pendo jamani?
Hapana, tukufika huko.
Hamkufika huko.
Hatukufika kwa sababu kama nilivyosema kwamba tulijua nia zao mapema.
Mlijua nia zao. Okay.
Nilijua nia zao mapema, lakini pia ikabidi tumwachie Mungu yeye ahusike, kwa sababu najua vitu kama hivi asilimia ni kumwachia Mungu. Unajua Mungu alichokipanga haijalishi, lakini lazima kinatimia. Na kwa sababu hiyo hatukuwa na sababu ya kutetereka kwa yale yote tunayoyapitia.
Okay.
Sisi tulikaza msimamo, tulisimama kwenye njia ya Bwana na mpaka tukafanikiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni misukosuko mingi, na ndio maana nikaimba huu wimbo kwamba pigana nao. Pigana nao wewe mwenyewe Bwana. Mimi siwezi kupigana nao, siwezi kushindana nao.
Ndio.
Kuongea kwa lolote ile siwezi kupambana nao, lakini wewe Bwana naomba ukahusike katika kila jambo na kila swala linalotatiza mbele yetu.
Furaha, nini sasa makusudio yako ama malengo yako kwenye swala zima la kumtumikia Mungu kupitia uimbaji? Ikiwa mlianza pamoja wewe na mke wako, mna malengo yapi sasa kuendeleza huduma hii wewe na mke wako?
Malengo yetu ni kumuinua Mungu na kumtukuza Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayependezwa na sifa. Nasi tumeamua tumsifu yeye vile yeye atakavyotujalia. Na navyosema ni kwamba naamini tutafika tunakoenda. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho kinatoka moyoni. Ni kitu ambacho sio labda tumeshawishiwa na mtu. Ni kitu ambacho tumetoa ndani kwamba tumeamua tumtumikie Mungu kwa habari ya kumuimbia.
Okay.
Kwa hiyo najua kwamba Mungu naye hawezi akatuacha, atakuwa pamoja na sisi katika safari.
Na mpaka sasa mmefanikiwa kuwa na nyimbo ngapi?
Sasa video nafikiri ni nyimbo 3.
Video.
Yeah.
Okay, audio
Audio ziko nyimbo 11.
11.
Yeah.
Na mnatarajia kuachia album labda ama mtakuwa mnaachia moja moja hivyo hivyo, hamtafanya uzinduzi wa album?
Hapana, tutakuwa tunaachia moja moja.
Hamna mpango wa kuachia kama album?
Hatuna mpango wa kuachia album.
Kwa nini mtumishi?
Hata kama tunaweza tukashoot album, lakini tutaachia kwa mfumo wa nyimbo moja moja.
Pamoja moja kwenye mtandao.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na mfano ikitokea umetokea mwaliko na waliopiga simu kwamba bwana, tumependa nyimbo zenu, tuna huduma mahali, tunahitaji uwepo wa bendi yenu, lakini hii ni semina ya wanawake, na kama ni semina ya wanawake manake nyimbo zenu inabidi aje aimbe mmoja wenu kati yenu, kwa sababu ni mke na mume, aje aimbe mwanamke. Mwaliko ukaonesha unamtaka aende peke yake, utakubali aende akaimbe peke yake? Na ni kongamano ambalo limeandaliwa ni la wanawake, labda limetokea liko Mwanza huko, liko ni Dar es Salaam, wametoa mwaliko, wanapenda nyimbo zenu, lakini kwa sababu ya mazingira ya tukio inahitaji aende mwanamke, wanahitaji aende mke wako peke yake.
Mimi nafikiri kwamba
Kikao tena.
zile zinazowezekana kuimbika akiwa peke yake anaweza kaimba.
Yaani wao wanasema vyovyote, wanasema hata kama kwenye wimbo kaimba mwanaume wote, lakini yeye awepo aje aimbe, kwa sababu ni kongamano la wanawake, aje aimbe mwanamke.
Anaimba.
Unaweza kumruhusu aende?
Namruhusu.
Utamwacha aende peke yake ama utaenda naye ila wewe utakuwa uingii kwenye kongamano?
Hapana, ataenda yeye kwa sababu yeye ndio anahitajika. Yeye ndio anahitajika, mimi sina sababu ya kwenda.
Sasa mtumishi, utakuwa kama umezila.
Sijazira. Hapana, kwa sababu mwaliko umekuja umelenga kwamba anahitajika mwanamke tu.
Ndio. Mwanamke tu.
Sasa mimi nitaenda kufanyaje?
Sasa unamsindikiza mama watoto?
Kama kumsindikiza itategemeana.
Utaishia stendi.
Itategemeana. Kama kumsindikiza naweza kumsindikiza au nisimsindikize, yote ni sawa tu.
Haya bana, mimi naitwa Fidia Tinga, msikilizaji, niko na Furaha Juvenali. Tunaongeza siku za kuishi, lakini stori za hapa na pale, na leo ni Ijumaa, tunakuwa na muda wa kufurahi sana, tunaitaga Furahi Day. Bana, Furaha Juvenali, umekuja siku muhimu sana ambayo sisi pia tunasemaga ni Furahi Day. Leo ni siku ya furaha tu.
Kwenye maisha yako kitu gani umeshawahi kipitia kikakufurahisha sana tangu uzaliwe, yaani ulifurahia kweli? Utasikia siku niliyompata mwenzi.
Ni vingi sana, lakini siku niliyompokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi na maisha yangu ni siku ya kipekee sana.
Kimoja. Wow, I like it. Naomba nikupigie makofi kwanza.
Amina.
Naomba nikupigie makofi kwa hilo. Ilikuwa ni siku ya furaha sana.
Ilikuwa ni siku ya furaha sana, ya tofauti sana. Kwa sababu nilijihisi yani kama kuna vitu ambavyo yani kama vile nilikuwa na mzigo fulani alafu nimeushusha. Yeah, yani kabisa kabisa kabisa.
Historia ikabadilika kabisa.
Na kama utafuatilia kuna wimbo ambao niimba ule Ninakushukuru. Ule wimbo kwa kweli ninapokuwa na wimbo ule wimbo nakumbuka vitu vingi sana. Nakumbuka mengi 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 sana. Kwa sababu tunajua kwamba mtu kama hajaokoka anakuwa na mizigo. Na anapokuwa ameokoka ile mizigo maana yake anaishusha. Kwa hiyo anapata pumziko.
Ndio.
Anapata amani. Kama alikuwa hana amani ndani anapata amani.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Usichoke, usichoke. Anaitwa Furaha Juvenali, wimbo unaitwa Usichoke. Kwa wewe ambaye pia umeweza kusikiliza kwa uzuri kabisa, kuna meseji kadhaa hapa kwa haraka haraka kabla mtumishi hajatuambia nyimbo zake tunazipataje. Lakini kuna watu wametuma meseji zao hapa kwenye. Anasema endeleeni kumtumikia Mungu msikate tamaa. Anaitwa Tulizo Mwakuga kutokea Matanji. Anasema msikate tamaa.
Amina, amina.
Lakini pia huyu anasema Angaza Temu, upendo ni nguzo yetu. Shikamoo Kakatinga, marahaba. Adrofina ubarikiwe sana. Lakini pia anasema wimbo mzuri sana nimeupenda kaka Fidia Tinga, barikiwa. Sema anasema ameupenda wimbo, asante. Pia anaitwa Veronica.
Amina, amina.
Lakini pia anasema wao Kakatinga, mama Justini au mama Gili kutokea Umalila. Lakini huyu pia anasema kaka Furaha pole, leo umeingia kwenye kisanduku cha maswali. Margaret Sanga anakupa pole.
Nashukuru, ni kawaida.
Umejichomeka kwenye kisanduku cha maswali ndugu yangu.
Nashukuru.
Anasema hongera kwa kipindi na kupata hapa by Malafyale. Anasema hongera. Hongera bwana.
Nashukuru sana.
Nafikiri pia hongera hiyo hata mimi inanihusu na mimi nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Lakini pia huyu anasema Kakatinga jamani, unamlazimisha Furaha awe na wivu kama wewe. Hapana Tinga, Furaha hana wivu. Atamruhusu mkewe akapige injili huko Mwanza bila wasiwasi. Anaitwa Rehema Malema Simbeye. Anasema huna wivu mtumishi.
Amina. Amina, amina, amina.
Huna kweli?
Wivu sina.
Ila roho tu inaweza kauma.
Na roho haiumi kama kuna wivu.
Nyimbo zako tunazipataje sasa?
Nyimbo zangu zinapatikana pale YouTube.
Okay.
Unaandika Furaha Juvenali, utazikuta nyimbo zangu.
Furaha Juvinali.
Juvenali. Yeah.
Okay, Furaha Juvinali.
Furaha Juvenali.
Msikilizaji, unaweza ukaingia YouTube hata sasa hivi alafu tafuta nyimbo zake mtumishi wa Mungu ameimba yeye na mke wake. Jinsi ya kuzipata, unaenda pale YouTube unaandika Furaha Juvenal, unaenda kuzipata nyimbo zake. Mpaka sasa ametuambia ziko tatu tayari ziko pale YouTube. Furaha Juvenal tayari ziko YouTube. Una mpango wa kuachia mwingine wimbo lini?
Kwa sasa na mpango wa kuweka audio kwanza.
Okay.
Wakati najipanga kushoot.
Audio ambao utaiachia tutapata surprise kufahamu jina lake ama unaweza ukatudokeza jina?
Wimbo ambao nahitaji kuweka mtandaoni wa audio unaitwa Nenda Nami.
Nenda Nami.
Yeah.
Humu ndani umeimba vitu gani?
Kama nilivyosema, tunao mengi ambayo yanatutatiza mbele yetu katika safari hii, na hasa katika huduma hii. Ni huduma ambayo inapigwa vita sana. Na nilikaa nikatafakari, nikaona kwa kweli peke yangu siwezi. Nikahitaji Bwana aende na mimi. Kwa hiyo ule wimbo unamtaka Bwana aende na mimi katika safari hii.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutarajie lini kupata YouTube?
Kupata YouTube wimbo nafikiri ndani ya wiki 2 utakuwa tayari.
Okay.
Yeah.
Sawa, basi tunausubiri kwa hamu, tunausubiri kwa hamu. Utakapokuwa tayari pia utatujuza, si ndivyo?
Haina tatizo.
Sawa, Mama Salma yeye anasema hongera kwa kazi nzuri na wimbo ni mzuri sana. Anaitwa Mama Salma tu.
Asante.
Huyu Kakatinga una maswali Viki Juma. Bwana, hiki ndo kisanduku chenyewe kabisa.
Ukiingia hapa lazima ukaangwe vizuri tu. Na haya mahojiano ambayo tumeyafanya hapa ili uweze kuona kabisa live, utaona, utaweza kutazama, atayaweka pia pale YouTube. Kazi njema kabisa imefanyika na TVC Media Director Tascam, amekuwa bomba sana na ametisha sana kwenye kazi hii ya leo. Anahakikisha kwamba pia mahojiano haya utayapata pia pale YouTube. Shout out kwa wote ambao pia mtaenda kusubscribe channel ya kwake Furaha Juvinari, lakini pia asante kwa wale wote ambao mtaenda kuzipata nyimbo zake kwa urahisi kupitia mitandao ambayo ameweza kuitaja. Nikupatie nafasi sasa, mawasiliano yako. Kuna mtu amekusikiliza hapa anatamani kuwa rafiki na wewe, labda una ubaguzi katika hilo, si hamna ndugu yangu?
Hapana, sina ubaguzi.
Wanakupataje mawasiliano, iwe ni mwaliko, iwe ni mtu anataka kukupongeza ama ana swali lolote hajapata nafasi ya kuuliza hapa?
06 22 ya 82 ya 82 09 65.
06 22. Hapo ndo ulikuwa unaiacha sasa. 82 09. Haya msikilizaji, ninairudia namba kwa ufasihi kabisa, kwa ufasaha wa kutosha, namba 0622 82 09 65. Iandike hiyo namba, unaweza ukampigia hata sasa hivi anatoka hapa. Unataka kuomba ushauri pia, yawezekana na wewe unapenda kuimba ama unahitaji pia kumwalika mahali, wewe fanya hivyo kwenye hiyo namba 0622 82 09 65, namba 0622 82 09 65. Neno lolote kwa wasikilizaji wakati ndo unawaaga pia?
Mimi niseme tu kwanza kabla ya yote ninawashukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kunifuatilia katika channel yangu ya YouTube. Niseme tu Mungu awabariki. Kwa kweli ninaona support zenu. Mungu awabariki sana. Sana sana wakazi wa Mbeya na viunga vyake. Mungu awabariki.
Amina, amina. Ubarikiwe sana pia na kutakia safari njema. Wasalimie sana Chunya bana.
Amina, zimefika.
Sema umetupunja leo ujaje na mkeo bana. Si mmeimba wote, ilibidi uje naye hapa.
Ilikuwa nije naye, ila kulikuwa na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo, ikabidi abaki.
Au ndio ile wanasema msiondoke wote nyumbani, mwingine abaki analinda mji.
Hapana. Akesha akilinda mji wake bila kuhusika Bwana akesha bure.
Naweza nikafunguliwa vifungu hapa. Ubarikiwe mtumishi.
Amina, amina, amina.
Asante sana msikilizaji, huyo ndio Furaha Juvinali, nimekuwepo naye hapa na imekuwa ni siku ya baraka sana. Mimi naitwa Fidia Tinga, mwana wa Tinga. Mahojiano haya moja kwa moja hakikisha unaenda kuyatazama kupitia YouTube pale kwake ye mwenyewe Furaha Juvinali. Kazi nzima, mpango mzima, video imesimamiwa na TVC Media ikiwa chini ya director Tascam. Mimi naitwa Fidia Tinga, mwana wa Tinga, na hii ni Adonai FM. Bado niko na nyie, usitoke usibanduke.